Naam, wanawake wa Zanzibari wana mambo ambayo wangependa viongozi watakaochaguliwa wayagusie. Sasa nimekuja kuwauliza wao wenyewe waseme ni mambo gani hayo ambayo wanataka viongozi watakaoingia madarakani wayagusie, mambo ya kina mama. Tuanzie kwako, ni mambo gani hayo?
Kwanza wanawake tunataka tupewe kipaumbele kwa upatikanaji wa kazi. Alafu isitoshe wanawake wa sasa hivi tunaonewa. Kwa mfano tukifika makazini wanaambia labda toa rushwa fulani ndipo upate kazi. Kwa hiyo wamama si ile kazi hatuiwezi. Tunabidi tupewe haki, kama mtu kasoma apewe haki, apewe kazi yake kulingana na ile usomi aliyosomea.
Dada pale vipi?
Ni kweli, na mimi naungana na mwenzangu kwa sababu pia mwingine anakuta amefikia kipindi ni mjamzito, anaambiwa hawezi tena kufanya kazi, wakati kisheria umeshamaliza mwaka mmoja una ajira, unaruhusiwa kubeba mimba na kuzaa na ukapata maternity leave. Lakini sisi kama watu wa mahoteli hatufanyiwi hivyo. Unaweza kuambiwa basi kazi imeisha.
Dada huku.
Ni kweli, shoti hotelini tunateseka wanawake, hatupewi kipaumbele kama likizo nini au kama kosa dogo tu, basi mwanamke atatolewa haraka haraka. Yeah.
Haya, umewasikia wanawake wa Kizanzibari wakisema wao mambo gani ambayo wanataka viongozi watakaokuja wayashughulikie. Wewe vipi? Ni mambo gani ambayo ungependa viongozi wanaokuja wayashughulikie? Kama kawaida, toa maoni yako BBC Swahili, tafuta katika Facebook, Twitter na Instagram, lakini pia tembelea ukurasa wetu bbc.com/Swahili.